Kwenye safari yake, malkia huyu alikutana na watu wenye roho za kitajiri waliomshauri kuanzisha biashara ya vifaa vya ujenzi, huku akiwa na hofu ya kuchukua mkopo bank, lakini wakwenda havai kisogo.
Baadaye na kakaangu bahati mbaya Mungu alishampenda zaidi, akanishauri mtaji uliokuwa nao huu fungua duka. Mimi bado nikawa naogopa kufungua duka, mbona hela kama chache? Ilikuwa milioni 4,500,000. Tukaenda Dar es Salaam, kanitembeza maduka yote, tukafunga mzigo, tukarudi, tukapanga. Duka likawa ni kidogo sana. Sasa nikasema hapa nitafaulu kweli? Siku ya kwanza niliuza shilingi 5,000. Siku ya pili sikuuza kabisa. Kuendelea siku inayofuata, yani nina kumbukumbu, nikauza 18,000. Pale nikaona angalau kidogo. Mungu bariki, nikakuta tayari hela ninayo nyingi kidogo, nikaanzisha duka lingine.
Hivi sasa mwanamama huyu amefanikiwa kuanzisha miradi mingine kama visima vinne vya mafuta vilivyopo Iringa na Njombe, na kufanikiwa kujenga miradi mingine kama godowns, viwanda vya tofali na mikanda ya dari, akiajiri zaidi ya vijana.
Nikapata wazo nikajenga godown, nikapata wazo wa kujenga sheli, tukajaribisha kijijini huko Kipengere. Mimi nikakomaa nikamaliza sheli, kweli wanakijiji walifurahi sana sana. Baadaye tena tukajenga sheli nyingine Ifunda, tumemaliza, ni mfululizo hapo tulienda, tukaja kujenga sheli Mtwango. Nilianzisha tofali. Nilianza kiugumu zile mashine za kubamiza zile. Baadaye nikaanza tena kiwanda cha mikanda. Mikanda ninayo hapa hapa Makambako kiwanda hicho. Nikanunua uwanja Kigamboni pia nako nikaanzisha.
Malkia huyu anaishi na watu bwana, na amejiwekea utaratibu wa kurudisha kwa jamii kwa kuyafikia makundi maalum. Na hapa mtaani kwake amerudisha fadhila kwa kujenga jengo la ofisi ya serikali ya mtaa iliyogharimu zaidi ya milioni 19.
Mpaka kufika kujenga hiyo ofisi ni kwamba sikuwa na wazo, lakini nilipata wazo nilivyomuona yule mzee mwenyekiti anachangisha ile michango. Nikasema mwenyekiti, nipe onyesha kiwanja na ramani, lete ni wasaidie tu mimi mwenyewe. Gharama yake inafika kwenye milioni 20 hivi au 20 au 19 hivi. Kila ninavyokula sikukuu lazima nitenge watoto yatima nikapeleke chochote.
Pia isitoshe mimi nimpe sifa yake kubwa, ni mtu mwenye utu, anajali sana, yaani pamoja na uwekezaji wake wote, pamoja na anasikiliza mpaka watu. Kwa hiyo nampa big up sana.
Blandina anaota ndoto kubwa ya kufanya kazi na mataifa kama China na Malaysia, pamoja na kufungua viwanda vitakavyofanikiwa kupenyeza bidhaa kimataifa.
Yaani napenda sana niwe mjasiriamali na zaidi niwe na viwanda vikubwa, sio utu tu viwanda.
Enyi wana wa nchi ya ahadi yenye asali na maziwa, na mkabidhi mikononi mwenu malkia aliyefumbata mafanikio kutoka ardhi yenye ubaridi ya Chifu Mbeyela. Huyu ndiye yeye Blandina Mpangile.
Yune Blandina ana aliyempangile nde mwayuva nde mnyarudali 2025 tusogolage kwenenyi.
Malkia wa Nguvu 2025, twende duniani.
Ahlan wa sahlan.
Naomba Malkia Nguvu uje kwenye stage kupokea tuzo yako kwanza. Naomba kwanza mumpishe aje apokee tuzo, alafu akimaliza sherehe zitaendelea. Haya, Malkia Nguvu uje upokee tuzo yako kwanza. Tuzo kwanza mama, tuzo. Maana bado hujaipata.
Anaweza akatokea kidudu mtu.
Bwana we. Hatari. Hii tuzo imesubiriwa miaka nenda miaka rudi.
Miaka rudi. Watu wanatapika.
Madam Blandina, karibu sana kwenye stage.
Wow. Karibu sana Malkia Nguvu ujepokea tuzo.
Yeah.
Jamani msindikizeni. Asante.
Watu wako nyumbani kabisa Husna Abduli. Kinapigwa kile cha nyumbani kabisa.
We unakijua Jose?
Cha Njombe iko. Andersoni ananiwakilisha.
Uende Likwela.
Uende ni pela.
Uende Likwela. Likwela.
Umeshika hiyo?
Uende Likwela.
Ukwende lipela. Unaona kelele moja kwa madamu yake.
Wewe. Haya. Ningependa usimame kule pembeni boss, ili Malkia Nguvu kwanza aweze kupokea tuzo yake.
Hatari. Ndio.
Haya, kwanza unapokea certificate. Vigelegele na makofi jamani kwake. Okay, hongera sana. Haya, sasa ndo unapokea tuzo yenyewe kabisa kutoka kwa mkurugenzi wa biashara kutoka Clouds Media Group. Hongera sana kwa tuzo. Malkia wetu wa nguvu amesindikizwa na mume wake Jose Mara.
Umeona shughuli hiyo?
Ehe, au sio?
Ndio.
Hongera sana. Haya, nikupe dakika moja. Najua utakuwa na mengi ya kuzungumza. Kutokana na muda nakupa dakika japo moja ya kuweza kusikia neno lako la shukurani mara baada ya kupokea tuzo hiyo. Karibu sana.
Bwana Yesu asifiwe. Nawapenda wote. Kwanza niombe vijana wangu tunaofanya kazi wote pamoja, kama inawezekana waje hapa mbele. Karibu vijana wangu.
Haya. Naona vijana wako. Karibu Malkia wa Nguvu, zungumza.
Kwanza nipende kumshukuru Mungu ambaye ameweza kutulinda kutoka tulikotoka mpaka tukafika mahali hapa. Mungu abarikiwe sana. Pia nipende kuwashukuru wazazi wangu, baba na mama ambao walinileta hapa duniani na leo nimeweza kusimama mahali hapa. Pia nipende kumshukuru sana sana Malkia wa Nguvu, Rais Dr. Samia Suluhu. Ameweza kusimama kama mwanaume kuitetea nchi yake, amesimamia ipasavyo hadi sisi wanawake tumeweza kumuiga, tumepata ujasiri. Mungu ambariki sana. Pia ameweza kuwachagua viongozi ambao viongozi wamekuwa ni watendakazi bora, wameweza kusimamia nchi yetu vizuri hadi sisi tunaweza kuonekana mahali hapa. Maana wangeweza kusimamia vibaya, naamini kabisa tusingeweza kuonekana mahali hapa. Mungu ambariki sana tena sana Dr. Samia.
Amen, amen, amen.
Bado naendelea kumpepelea Samia. Samia kwa kweli ni mtu mwema kwetu. Sisi Njombe tulikuwa kwa kweli tumefungiwa. Hatukujua nchi inaenda vipi. Hatukujua hata zao la biashara ni nini. Hatukujua viwanda ni nini. Lakini bado Dr. Samia akaweza kumleta mwanetu ambaye ni Anthony Mtaka. Popote alipo Anthony Mtaka, kama anasikia, Mungu ambariki sana tena sana. Na hasa Samia ambaye aliweza kukumbuka kumleta Njombe. Maana Njombe ililala.
Njombe sasa imeamka.
Amina.
Tunajivunia Njombe. Njombe tuna zao la parachichi ambalo ameleta Anthony Mtaka, ameleta viwanda.
Haya.
Tunaamini viwanda vinaendelea kufunguliwa. Mungu ambariki sana tena sana. Nipende kuwashukuru sana na nyinyi watu wa Makambako ambao mmeweza kukubali. Mmekuwa ni watu wazuri, mmekuwa ni watu ambao mna mioyo ya ajabu. Mmeambiwa jana na kweli mmefika kunisindikiza. Pia nipende kuwashukuru wenzangu wote ninaofanya nao kazi. Kusimama hapa kwangu si kwamba ni mimi, naamini ni vijana wangu ambao mnafanya kazi vizuri. Na ndio maana leo tumeweza kusimama wote hapa. Mungu awabariki sana tena sana. Muendelee kufanya kazi vizuri ili tuweze kufungua viwanda. Asanteni sana.
Amen. Amen.
Makofi sana kwake Malkia wa Nguvu, Madam Blandina. DJ mtoe madam. Yeah.
Tumsindikize.
On stage, karibu Kayumba. Burudani zinazidi kuendelea ndani ya Kayumba. Let's go.